Kwa majina naitwa Consolata John, niko hapa mkoa wa Mtwara. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Tukizungumzia tozo katika simu na mambo mbalimbali, kwa kweli sisi tunaona sio vibaya serikali yetu inavyofanya, kwa sababu hizi tozo huwaga zinasaidia na mambo mbalimbali kama vile elimu, miundombinu, barabara zetu kwa kweli sasa hivi ni nzuri, shule, tunapata shule. Kwa kweli tunampongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, anatufanyia mambo mazuri sana, hasa hata kwetu hapa Mtwara. Kwa hiyo tusione vibaya tunavokatwa tozo kwenye simu, kwa sababu hizi ndo zinapelekea tupate maendeleo, maendeleo yetu sisi wenyewe wananchi.
Jina naitwa Mwalimu Fidelis Kambanga, nipo kwenye eneo la Manispaa Mtwara Mikindani. Msingi tozo kama tozo sio kitu kibaya, na kinatufanya sisi kama wananchi kuweza kuwa na kuongeza uzalendo na kuthamini vitu vya kwetu, kwa sababu kihistoria tumewahi kuona miradi mingi sana hapo nyuma ikiwa inatekelezwa kwa mifumo ambayo labda watu walikuwa hawagusu nayo moja kwa moja, kwa sababu kama ni miradi inakuja na fedha za watu, za wafadhili, kija pale zinatumika, zinatengenezwa miradi, lakini mwisho wa siku baada ya muda mfupi unakuta ile miradi inashindwa kuendelea kwa sababu watu hawajahusishwa moja kwa moja. Lakini kwa sasa kwa maana ya mfumo huu wa tozo kadiri ulivyokuwa kama ulivyoanza na watu wanavyoendelea kupokea yale matokeo chanya tunayoyaona kwenye matumizi ya moja kwa moja ya hizo tozo, kiukweli itakuwa inatengeneza mazingira ya watu kuweza kuthamini miradi inayofanyika. Kwa mfano, tumeona kwenye maeneo mbalimbali hasa ya afya na elimu, tumeona madarasa mengi sana yamejengwa kutokana na hizo tozo ambazo zinatozwa kwenye maeneo mbalimbali ya huduma.
Mimi naitwa Shakila Omari Mkwazu, ni mkazi wa Mtwara. Katika tozo zinazotolewa kwa sasa hivi zimeisaidia sana serikali, lakini na sisi wananchi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano tukiangalia katika huduma ya afya, zinapojengwa zahanati zinatusaidia hata mwananchi wa kawaida ambaye hana uwezo wa kulipia gharama kubwa kwenda private, ana uwezo wa kupata matibabu. Lakini tuangalie hata kwenye huduma ya shule. Shule sasa hivi mpaka kidato cha sita wanasoma elimu bila malipo. Lakini ni kwa sababu tuna uwezo wa kuchangia kidogo kidogo, na serikali yetu nayo ikiongeza nguvu, kila kitu kinafanikiwa. Tusijifikirie sisi wenyewe kwa mtu mmoja unayeweza kufanya kitu fulani. Hebu tuwafikirie wale watu wa chini kabisa ambao kwa kuboresha huduma za afya na huduma za elimu zitawakomboa. Pongeze serikali yetu kupitia mama yetu Mama Samia kwa hii kazi inayofanyika kubwa ya tozo, lakini niombe mtu mmoja mmoja aguswe na kuona kwamba ni jambo la kizalendo kutoa tozo.
Kwa majina naitwa Renato Agustini, ni mhitimu wa Chuo Kikuu Stella Maris Mtwara, lakini pia ni mwanaharakati katika masuala ya elimu. Swala la tozo ni swala la mtambuka, ni swala ambalo lilikuwepo siku nyingi, lakini vile serikali ilikuwa haijaliweka wazi. Unaona, ni swala ambalo katika sheria limeanza mwaka 2000, lakini pia ni swala ambalo lilikuwepo, wananchi walikuwa hawajalifahamu, lakini baada ya kuwa wamelifahamu, tunaona watu wameanza kuwa wanakuwa na mkanganyiko katika swala hili. Lakini nipende kuwajulisha kwamba swala la tozo katika taifa lolote linaloendelea ni swala ambalo ni la lazima, lakini ni swala ambalo linahusu taifa lolote ambalo liko katika maendeleo yoyote. Kwa mfano, nipende kuzungumzia kwamba swala hili la tozo, tukiangalia nchi yetu ya Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, limekuwa ni swala ambalo ni zuri sana, kwamba tunaangalia kupitia tozo serikali imeweza kufanya mambo mengi na mazuri kwa wananchi. Mfano, tumeweza kuangalia ujenzi wa barabara, ujenzi wa vituo vya afya, shule za msingi na sekondari, lakini pia tunaangalia jana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ameweza kusema kwamba kupitia tozo vyuo vikuu au wanafunzi wa vyuo vikuu watanufaika sana, kwa sababu kuna baadhi ya fedha zimeweza kuongezeka. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali kupitia tozo wananchi moja moja au wananchi wengi wengi wataweza kunufaika.
Kwa majina naitwa Swaiba Rajabu, ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machinga mkoa wa Mtwara. Ninachokuja kusema, yani changamoto tulizokuwa nazo sisi kama ni wamachinga, tumepata eneo ile serikali wametupatia, ila pale hapana umeme, Hapana choo na tunahitaji na ofisi pia. Na kuhusu tozo za kodi za makato ya kwenye simu, kwenye nini, zile tozo tunashukuru kwamba serikali tunaona maendeleo yake kwamba zinapelekwa kwenye vyanzo vya nani, kwa mfano ilivyo maendeleo ya shule, zahanati, barabara.